Kwa haya ambayo amenieleza Dr. Muchunguzi, Ni moja kwa moja inaonekana Polepole anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ni kweli.
Wewe kama mchambuzi, ni kipi unaweza kumshauri?
Ni kweli kwamba kwa haya niliyoeleza, ukiyajumuisha, utaona kwamba ndugu Humphrey Polepole anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi ambacho yeye ni mwanachama wake. Katika barua yake aliandika mwenyewe kwamba ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachokiweza kumshauri ni mambo mawili. Ninachoweza kushauri mimi ni mambo mawili. Kwa kuwa anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi, moja ni anaweza kuamua kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili akaeleze haya anayoyaeleza akiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili ambalo linaweza likatokea na likasaidia pia ni kwa chama kumuita na kujadiliana naye na kuona wafanyeje. Wanaweza wakamuita au wakachukua maamuzi kwamba sasa kama huyu amekinzana na katiba yetu, basi chama kinachukua maamuzi ya kumvua wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ziko taratibu ndani ya CCM za namna gani hilo linaweza likafanyika. Hilo la pili. Ila la yeye kujivua wanachama, hilo ni la kwake na ni automatically hilo anajivua yeye. Hilo la pili lina taratibu zake mpaka lifike namna ya kumvua, na yakifanyika yote mawili katika yale, according to me, itakuwa ni namna nzuri ya kwenda.